This morning I'm blessed.
Asubuhi ya leo nimebarikiwa,
The Lord has helped me.
Bwana amenisaidia.
And I want to, as we share the word of God,
Ningependa nilete neno la Mungu.
but just before that, let us pray.
Kabla ya hiyo, acha tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru,
We honor you, Jesus, because you are here.
tunakuheshimu Yesu, maana uko hapa.
We give you praise because you are our Father.
Tunakupa utukufu maana wewe ni baba yetu.
We love the way you father us.
Tunapenda jinsi ambavyo unakuwa baba yetu.
Lord, consider mercy this morning.
Kuwa na rehema asubuhi ya leo.
Remember mercy upon our lives.
Kumbuka neema asubuhi ya leo kwa maisha mwetu.
And even as you share your word, oh God, I pray for your grace.
Tukileta neno lako asubuhi ya leo, naomba kwa neema yako
The Lord, we may understand.
kwamba ukaelewe
And you may open these scriptures so that we may understand.
na ufungue maandiko haya ili tuyaelewe.
We thank you.
Twakushukuru.
Bwana umetusaidia.
Father, you have helped us.
Bwana umetusaidia.
You have helped us, Father.
Bwana mahali umetutoa ni mbali.
The way you have brought us is far.
Bwana ulitutoa mbali.
You have brought us from far.
Ulituokoa tukiwa sisi si kitu.
You saved us when we were nothing.
Bali Bwana umetufanya kuwa kitu.
And you have made us to be something.
Bwana tutetee asubuhi ya leo.
Father, fight for us this morning.
Na tufunze asubuhi ya leo.
And teach us this morning.
Inuliwa na utukuke.
Be praised and be lifted.
Bwana, ninaposhiriki neno lako Bwana, ninaomba Roho wako Bwana akatembee kwa nyoyo za watu wako na kuwafunulia zaidi Bwana.
As we share your word this morning, we pray for your spirit to move in our spirit and to bring revelation more.
Wacha Bwana ukanitumia vile upendavyo
Father, use him as you wish, to the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini.
In the name of Jesus we pray and believe.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Clap unto the Lord.
I want to thank God because of this morning.
Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo.
The Lord has been faithful to my life.
Bwana amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu.
He has been a good God.
Amekuwa Bwana mzuri.
Bwana amenisaidia.
The Lord has helped me.
I remember the time that I gave my life to Christ.
Nakumbuka wakati nilipopeana maisha yangu kwa Yesu, mwaka wa 2004.
2004. In the evening, I said yes to this Christ.
Jioni moja nikasema ndio kwa Bwana.
I said yes to this Christ.
Nikasema ndio kwa huyu Kristo.
And the Lord has been faithful to my life.
Na Bwana amekuwa mwaminifu kwangu.
I can testify that God is faithful.
Naweza shuhudia Bwana ni mwaminifu.
We have God who is faithful.
Tuko na Bwana ambaye ni mwaminifu.
The Lord who cannot leave you.
Yule ambaye hawezi kuacha.
And that is the God that I am testifying this morning.
Huyo ndio Yesu ambaye nashuhudia siku ya leo.
I am blessed with a family,
Amebarikiwa na familia na msichana mmoja
with one daughter and a wife, and we are thanking God.
na mke, na wanashukuru Mungu.
This morning I want us we share about faith.
Asubuhi ya leo ningependa tuongelee kuhusu imani.
I know this is a topic that we have shared for many times and you have heard.
Najua hii ni kifungu ambacho tumezungumza sana na umesikia,
But I want us just we hear some few nuggets of wisdom.
lakini ningependa tusikie habari kidogo za hekima
What is the Spirit is teaching us about faith this morning?
ile ambayo Roho anatufunza kuhusu amani asubuhi ya leo, imani.
In the book of Luke chapter 8 verse 25.
Kitabu cha Luka Mtakatifu,
Do not open. Luke chapter 8 verse 25.
Luka 8:25.
The Bible says Jesus told his disciples,
Yesu akaambia mitume wake,
let us cross over.
tuende ng'ambo nyingine.
And they got into the boat and they were crossing over.
Wakaingia mashua na walikuwa wanaelekea,
But in the process of crossing over, the Bible tells me that Jesus fell asleep.
na wakiendelea na kuvuka, Biblia inaniambia Yesu akalala
And the disciples continued with the journey.
na mitume wakaendelea na safari.
And the Bible says in the journey,
Biblia inasema katika ile safari
there came storms.
kukakuja dhoruba, kukakuja dhoruba.
There are storms. And the Bible says that the disciples, they were troubled.
Na Biblia inasema mitume wakakuwa na shaka.
Let me tell you, when we got into Christ, we got into a journey.
Wakati tuliingia kwa Yesu, tuliingia katika safari,
And in this journey, sometimes storms come in our lives.
na katika safari dhoruba huja katika maisha,
But the most important thing is to have Jesus in the boat.
lakini kitu ya maana ni kuwa na Yesu katika mashua.
But when the storm they arose, the disciples were troubled.
Wakati madhoruba ilikuja, wale mitume wa Yesu hawakuwa na shida.
And the Bible says they ran up and down.
Biblia inasema wakakimbia huku na huku,
But they remembered they had Jesus sleeping at the boat.
wakakumbuka alikuwa na Yesu ile mashua,
And then when they woke Jesus up, the Bible says he calmed the storm.
wakaenda wakamsha Yesu. Biblia inasema akanyamazisha ile dhoruba,
He calmed the storm.
akanyamazisha dhoruba.
Jesus is able to calm every storm in our life.
Yesu anaweza nyamazisha kila dhoruba katika maisha.
Jesus is able to calm every kind of storm.
Yesu anaweza nyamazisha kila dhoruba.
He calmed at the time of the disciples.
Akakuja wakati wa mitume,
He can come today.
anaweza nyamazisha leo.
Because the Bible tells me that he is the one who was yesterday, today, and forevermore.
Biblia inaniambia ni yeye yule jana, leo na hata milele.
My God doesn't change.
Yesu wangu habadiliki.
Situation may change.
Hali inaweza badilika, familia inaweza badilika, biashara zinaweza badilika,
Our families may change. Business can change. Corona can come and go.
korona inaweza kuja iende,
But God doesn't change.
lakini Mungu habadiliki.
He calmed the storm.
Alinyamazisha dhoruba,
He is coming even today.
atanyamazisha hata leo.
After Jesus calmed the storm, the Bible tells me he turned to the disciples and they asked them, where is your faith?
Yesu aliponyamazisha dhoruba, Biblia inaniambia akageukia mitume na akauliza, imani yenu iko wapi?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
That means faith is an important ingredient in the time of storms.
Inaonyeshana kwamba imani ni kitu ya maana wakati wa dhoruba.
Our faith is an important ingredient in times of a storm.
Imani ni kitu ya maana wakati wa dhoruba.
These were disciples, and they were asked, where is your faith?
Hao walikuwa ni mitume. Na Yesu akauliza, iko wapi imani yenu?
In that kind of storm that you're facing, I want to ask the big question this morning.
Katika hiyo dhoruba unapitia, nataka kuuliza swali kubwa siku hii.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Where, when I learned about English,
Niliposoma kuhusu Kizungu,
it did not a place.
ilifika mahali inaonyesha mahali,
It did not a place.
inaonyeshana mahali
So in the life of a believer, there is a place for faith.
katika maisha ya mwamini kuna mahali pa imani.
We cannot have a believer without faith.
Hatuwezi kuwa na mwamini asiyekuwa na imani,
Because when the storms come, faith is an important ingredient.
kwa sababu wakati dhoruba zitakuja, imani ni kitu ya maana.
Pigia Yesu makofi.
Clap unto the Lord.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Ask your friend, where is your faith?
Uliza rafiki yako, iko wapi imani yako?
Swali kuu, where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Because when storms come, faith should be evident.
Sababu wakati dhoruba inakuja, imani inafaa kuwa inaonekana.
There is a way the disciples behaved.
Kuna vile mitume walikaa ama walifanya,
And then Jesus could see there is no faith.
na Yesu akaangalia akaona hakuna imani.
In the times of storm, in this time of corona, how are you behaving?
Wakati wa dhoruba, katika wakati wa corona, unakaa vipi?
Are you being tossed up and down?
Unatikiswa hapa na pale.
I want to ask you, where is your faith?
Nauliza, imani yako iko wapi?
Faith is important in the times of adversary.
Imani ni kitu mzuri wakati wa vita.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
I know you have been offended by that brother.
Najua unaweza kuwa umekasirishwa na ndugu, unaweza kuwa umekasirishwa na dada,
You have been offended by that sister. You are about to give up his salvation.
uko karibu kufa roho katika imani.
I know you have failed in that business.
Najua unaweza kuwa unakufa roho katika biashara.
I know in that academy there is a trouble.
Najua katika hayo masomo kuna shida.
I know you may not have gotten that job.
Unaweza kuwa umekosa hiyo kazi,
But I want to ask you, where is your faith?
lakini nakuuliza, imani yako iko wapi?
Your faith is very important in that storm that you are facing.
Imani yako ni ya maana katika hiyo dhoruba unapitia.
Faith is the platform of command to every Christian.
Imani ni mahali pa kusimama katika amri kwa kila Mkristo.
Where a Christian can stand and declare and withdraw from the supernatural.
Ni mahali Mkristo atasimama na tangaza kutoka anga ya kiroho.
Faith is the platform where we can withdraw from the supernatural.
Imani ni mahali ambapo utatoa vitu katika anga ya kiroho.
In the Bible, in the book of James chapter 5 verse
Yakobo 5:13.
James chapter 5 verse 13. I'm not going to speak much.
Sitaongea sana.
Yes.
Is anyone among you suffering?
Is anyone among you suffering?
Kuna mmoja wenu anateseka,
Let him pray.
Let him pray.
wacha na aombe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is anyone among you suffering?
Kuna mmoja wenu anateseka.
The Bible, another version says, is anyone among you in trouble?
Biblia inasema katika kifungu kingine kwamba kuna mmoja katika shida.
James here he is addressing believers.
Yakobo hapa anaongelelea na watu wanaoamini.
He is addressing me and you.
Anaongelea mimi na wewe.
He is addressing a person who is filled of the Spirit of God.
Anaongelea mtu amejazwa na roho ya Mungu.
He is addressing a person who is born again.
Anaongelea mtu ambaye ameokoka.
He is addressing a sinner like you and me.
Anaongelesha mtu wewe kama mimi.
And the Bible says there is a big question, is anyone among you in trouble?
Na Biblia inasema swali ni kuna mmoja kati yenu anateseka,
What is the solution?
Let him pray.
Let him pray.
na aombe.
So if you are in a problem, there is a solution, my friend.
Kwa hivyo kama katika shida, kuna njia ya kutoka pale.
Let you pray.
Omba.
Tell your friend, pray.
Omba.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have the solution. Sasa naingia kwa mtihani nikiwa na leakage. Naingia kwa mtihani nikiwa na leakage. Why don't you interpret?
He is getting in the exam room with a leakage.
Hallelujah. Is anyone among you in trouble?
Kuna mmoja wenu katika shida, wacha aombe.
Let him pray. I know his situation of hard times.
Najua kuna hali ngumu.
It is hard to pray.
Ni ngumu, ni wakati mgumu, ni ngumu kuomba.
And somebody said, when you are in times of joy,
Na mtu akasema wakati wa katika siku za furaha, wakati wa kuongezeka,
in the times of plenty, you enjoy the music. You enjoy the music.
unafurahia ule wimbo. Unafurahia ule wimbo.
But in hard times, you understand the lyrics.
Lakini wakati mgumu, unaelewa ule wimbo unamaanisha nini?
Unaelewa hiyo mistari.
Unaelewa mistari.
Hallelujah.
Amen.
In the times of joy, in times of merry, when there is plenty, when the pocket is full, when your children are doing well, when the business is flourishing, you enjoy the music.
Wakati wa furaha, wakati wa kufurahia, wakati kuna kuongezeka, wakati mfuko umejaa, wakati watoto wako wanafanya vyema, wakati biashara inaendelea vizuri, unafurahia ule wimbo.
You can dance and say, God is good.
Unaweza katika naambia Mungu ni mzuri.
Wait in those hard times.
Lakini ngojea wakati mgumu.
Wait in that when the business is not doing good.
Ngojea wakati biashara iendelee vyema.
Wait when that relationship is in trouble.
Ngojea wakati hiyo relationship iendelee vizuri.
That is when you come to church na hutaki maneno mingi.
You come to church and you don't want many stories.
Hutaki story mingi. Hutaki ile fellowship mingi.
You don't want that fellowship.
Unasimama huko nyuma na wakati unasikia ninguze tena, unasema kweli Bwana ninguze. Sasa you understand the lyrics.
Unaelewa ile mistari.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. But at the time you understand the lyrics, I want to ask you, where is your faith?
Hallelujah. Lakini wakati unaelewa ile mistari, nataka kuuliza imani yako iko wapi?
Piga Yesu makofi.
Clap unto the Lord.
Inasema hivi, is anyone cheerful?
Is anyone cheerful?
Let him sing psalms.
Let him sing psalms.
Kama mtu ana furaha aimbe zaburi.
There are sometimes you are cheerful.
Kuna wakati mwingine una furaha,
You are allowed to sing psalms.
unafaa uimbe zaburi.
You are allowed to dance.
Unafaa uimbe zaburi.
But is anyone in trouble?
Lakini kuna mtu katika shida, omba.
Now pray. Tell your friend, pray.
Ambia rafiki, omba.
This life is about seasons.
Haya maisha ni kuhusu majira.
It's about seasons.
Ni kuhusu majira.
You may be in season of joyful.
Unaweza kuwa katika majira ya furaha,
You are allowed to praise. To be.
unakubalishwa kusifu ama kufurahia.
You are in a time of joy.
Uko wakati wa furaha, unakubalishwa kuwa na furaha.
You are allowed to be joyful. But the one seated next to you may be in times of trouble.
Lakini aliyeketi karibu na wewe anaweza kuwa katika majira ya shida.
Now it is the time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
The Bible says, pray
Biblia inasema Ombeni bila kukoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
It means there are some people who pray when and they cease.
Inamaanisha kuna wengine huomba na wanaacha.
The Bible says you pray without ceasing.
Amen. Ombeni bila kukoma kila wakati.
Every time. Let prayer become your lifestyle.
Wacha kuomba kuwe maisha yako.
Continue. Mtumishi.
Verse 14.
Verse 14.
Is anyone among you sick?
Is anyone among you sick?
Kuna mmoja wenu mgonjwa.
So believers, they get sick.
Kwa hivyo wapendwa, ugonjeka.
So if you are sick,
Kwa hivyo kama ni mgonjwa,
it's not that you are deficient of salvation.
si ati uko na shida ya wokovu.
Is anyone among you sick?
Kuna mmoja wenu mgonjwa,
Let us get the leakage. Let's get the leakage.
Let him call for the elders of the church.
Let him call the elders of the church.
na aite wazee wa kanisa,
Let them pray over him,
Let them pray over him.
wacha wamuombee,
anointing him with oil in the name of the Lord.
Anointing him with oil in the name of the Lord.
wamtilie mafuta kwa jina la Bwana,
And the prayer of faith will save the sick.
Labasaka laboza. And the prayer of faith
Will save the sick.
will save the sick.
na ombi la imani litaokoa ule mgonjwa.
So a prayer that will bring a solution,
Kwa hivyo ombi ambalo litaleta matunda,
a prayer that will bring deliverance,
ombi ambalo litaleta kuokoka,
must be offered in the platform of faith.
lazima iletwe katika mahali pa imani.
That means there is a prayer that can be offered without faith,
Inamaanisha kuna ombi ambalo linaweza letwa bila imani,
and that prayer is not answered.
na hilo ombi alijibiwi,
It cannot deliver solution.
haliwezi leta majibu.
Brethren, we must get into a relationship,
Wapendwa, lazima tuingie katika uhusiano,
because faith, for it to deliver results,
kwa sababu imani ili ilete majibu,
there is our responsibility
kuna kazi yetu ya kufanya.
to partner.
Hiyo ni ile kushikania.
Hallelujah.
Amen.
Platform of faith.
Katika mahali pa kusimama pa imani,
I've told you in prayer, we assess the supernatural.
katika maombi tunashikania na ile anga ya kiroho.
In this kingdom that we got in, brethren,
Katika ufalme tulioingia, wapendwa,
we got into a kingdom where we can only transact using faith.
tuliingia katika ufalme ambao lazima kila kitu tunafanya tufanye ama tunapata katika imani.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 6,
Maandiko yanasema katika Waebrania kifungu cha 6,
it is impossible to please God
haiwezekani kumpendeza Mungu
without faith.
bila imani.
It is impossible.
Haiwezekani.
You may have tried Christianity.
Unaweza kuwa umejaribu Kristo,
You may have tried very many things.
unaweza kuwa umejaribu mambo mengi,
But I want to tell you, for you to please God, you must have faith.
lakini kwako kupendeza Mungu lazima uwe na imani.
Faith is important and greater in a Christian life.
Imani ni ya muhimu katika Ukristo.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 1.
Biblia inasema katika Waebrania 11 kifungu cha kwanza.
Let us get the definition of faith.
Wacha tupate imani ni nini.
Someone to read for us.
Mmoja tusomee.
Now faith is the substance of things hoped for,
Now faith is a substance of things hoped for.
Sasa imani ni uonyeshano wa vitu ambavyo tunataka, tunatarajia.
Tunatarajia. Hope, there must be hope.
Lazima kuwe na tarajio,
the evidence of things not seen.
The evidence of things not seen.
dhihirisho la vitu tusivyoona.
For by it the elders obtained a good testimony.
For it the elders, they obtained a good report. In short, they were approved by God.
Walikubalishwa na Mungu,
They were approved by God.
walikubaliwa na Mungu.
So if you have faith, you are approved by God.
Kwa hivyo kama una imani unakubalika na Mungu.
Now faith is the confidence in what we hope for,
Kwa hivyo imani ni ile dhihirisho ya vitu ambavyo tunahitaji,
an assurance of what we do not see.
ile dhihirisho ya vitu ambavyo Hatuoni.
If you can see what you are praying for,
Kwa hivyo kama unaweza ona kile ambacho unaombea, hauhitaji imani.
you do not need faith. Praise the Lord.
Amen.
If you are praying for something already, you see it coming. Unaiona imeshakuja. You do not need faith.
Kama unaombea kitu ambacho unaona, uhitaji imani.
We need faith for things that we have not seen.
Tunahitaji imani kwa vitu ambavyo hatujaona.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you believing God for something?
Unaamini Mungu kwa kitu, basi unahitaji imani.
Then you need faith. You need that confidence.
Unahitaji ile ushujaa.
The assurance about what we do not see.
Dhihirisha vitu ambavyo hatujaona.
Amplified Version. Praise God.
Amen.
Amplified Version says, now faith is the assurance,
Katika tafsiri ya Biblia inasema imani ni ile kuwa na hakika,
title deed,
cheti
confirmation
Cheti cha umiliki.
cha umiliki
of things hoped for,
kwa vitu ambavyo vinatarajiwa,
divinely guaranteed,
ambavyo vimekubaliwa kiungu,
and the evidence of things not seen,
na uonyeshano wa vitu ambavyo havijaonekana,
the conviction of their reality.
kule kuhakikishiwa kwa ukweli.
Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical senses.
Haleluya. Hiyo kizungu ni mingi. Punguza kidogo. Pole pole.
Sasa wewe unanipeleka mimi. Si season yako. This is your season. Faith comprehends
Imani uelewa
as fact what cannot be experienced
ya ile vitu ambavyo huwezi kutana nayo
by the physical senses.
na ile kudhihirishwa kwa kawaida.
So faith can comprehend
Kwa hivyo imani inaweza elewa
of things that are not seen.
kwa vitu ambavyo haviwezi onekana,
And within you, you have confirmation
na ndani yako una kudhihirishiwa kwamba zinakuja.
that they are coming. I have never had a wedding, but I can feel it.
Sijawahi kuwa na harusi, lakini ninaweza isikia, na isikia ikikuja, naweza ielewa, naweza ielewa katika roho.
I can feel it. I can comprehend. I can comprehend it coming. I know the color.
Najua vile kutakuwa ile rangi, najua.
I know. I need not to see it.
Sitaki kuona,
I have to comprehend what I have not seen.
lazima nielewe vitu ambavyo sijaona, na niko na hiyo kuelewa kwamba itakuwa sawa.
And I have that conviction that it is going to be well. It is true the relationship is not good.
Ni kweli uhusiano uko sawa,
It is true even now I do not have somebody.
ni kweli sasa sina mtu, lakini niko na imani inakuja mwaka ujao.
But I have faith that it is coming next year. I have faith it is coming this year.
Niko na imani inakuja mwaka huu.
That is what we call faith.
Hiyo ndio imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says the just shall live by faith.
Biblia inasema watakatifu wataishi kwa imani.
I even don't have the money to have it.
I do not have capital.
Hata sina pesa ya kwanza, hata sina pesa ya kwanza,
I do not have the capital. I have Jesus balance in my account.
niko na Yesu amebaki katika account,
But I know I will start the business.
lakini najua nitaanza biashara.
That is what is faith.
Hiyo ndio inaitwa imani.
Faith
Imani
is all what we need.
hiyo ndio tunahitaji.
Without faith, you will struggle.
Bila imani utateseka.
Have you seen people committing suicide?
Umeona watu wakijinyonga,
They have no hope of tomorrow.
hawana imani ya kesho,
They have no faith about tomorrow.
hawana imani ya kesho,
They are waiting for the worst tomorrow.
wanangojea ile mbaya ya kesho.
Na unasikia hapo ndani yako inakuambia kwamba babu yangu aliteseka vile nateseka na kesho yakafa.
And you hear some voice telling you that my grandfather suffered and then they died.
And that is the time the voice comes. Inakuja sana.
And that's the time that the voice comes.
Inakuambia kwamba wewe umeisha.
It tells you you are finished.
Na sasa inaanza kufungua. Uliwahi mpaka unakumbuka madeni ya 2010.
Have you been broke until you remember somebody that you were 20 years ago?
Sasa ndio unaanza kuona kweli umerogwa.
You see that you are bewitched.
Umerogwa.
Have been bewitched.
Na mtu anakaa kama unasikia sauti anakuambia mtu amewahi rogwa anakaa kama wewe.
And a sound tells you that somebody that has been bewitched look like you.
In short nakwambia it is a confirmation that wewe unakaa, you are the perfect example of somebody amerogwa.
It tells you kwamba wewe unafanana na mtu ambaye amerogwa kabisa.
And then ukitembea kwamba unaona there is no meaning in life.
And when you are walking you see that there is no meaning.
But in that time of storm, the big question is, where is your
Lakini wakati wa dhoruba, swali kuu, imani yako iko wapi?
Hallelujah. Is there anyone in trouble?
Hallelujah. Kuna mmoja wenu katika shida, niko na jawabu ni kwamba Biblia inasema uombe.
I have the solution. The Bible tells, let you pray. I tell you, pray.
Nakwambia uombe,
Because prayer will fasten.
kwa sababu maombi yataharakisha.
A prayer offered in faith fasten the result.
Maombi ambayo limeomba kwa imani linaharakisha yale matokeo.
And your matters will be met urgently.
Kwa hivyo kama hali yako itakubaliana na haraka,
And your matters will be met urgently.
mambo yako yatakubaliana na haraka.
Praise God.
Amen.
Bring me that chair. I want to give an analogy of faith.
Nataka kuonyeshana imani ni nini.
Praise the Lord.
Amen.
Faith has two parts.
Imani iko na mahali kuwili.
Faith has two parts.
Iko na mahali kuwili.
There is the intellectual part of it.
Kuna pale mahali pa masomo ama hekima ama kuelewa, kugundua kwamba hii ni kiti.
Realizing, recognizing that this is a chair. It is a chair.
Hii ni kiti.
And they recognizing and they agree that it was designed for people to sit on it.
Na kuelewa na kukubali kwamba ilitengenezwa watu wakalie.
You understand that this is a chair?
Unaelewa hiyo? Kwamba hii ni kiti
And then it was designed for people to sit on it.
na ilitengenezwa watu wakalie.
Then there is the next part.
Bali kuna pale mahali pengine
Now, you sit on the chair.
sasa unakalia ile kiti.
That is the final part.
Hapo ndio mahali pa mwisho, mahali pa kuamini.
The part of trust. Hallelujah.
Amen.
That's why you can find somebody outside there is not born again.
Unapata mtu pale nje hajaokoka
It is true he recognizes that Jesus was born.
na kweli kabisa anakubali Yesu alizaliwa.
He has read the Bible.
Amesoma Biblia.
And he has known that Jesus came, preached the gospel, died, on the third day resurrected, and he is seated at the right hand of God.
Anajua Yesu alikuja, akahubiri Injili, akakufa, siku ya tatu akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Bwana.
But now the final bit of it, he doesn't have that rely fully
Lakini mahali pa mwisho hapo ana ambayo inagharamia kabisa
on the power of the cross.
ya ile nguvu ya msalaba.
Brethren, I know we have information about Jesus.
Wapendwa, najua tuko na habari kuhusu Yesu.
It is true that we have heard about Jesus.
Ni kweli tumesikia kuhusu Yesu.
But I want to challenge you today.
Lakini nataka kukutia changamoto leo.
Sit on the chair.
Kalia ile kiti.
Sit on the chair.
Kalia kiti.
Rely fully on the finished work of the cross.
Tegemea kabisa kazi iliyomalizika ya msalaba.
It is not enough for Bartimaeus to hear Jesus is passing by.
Sio kabisa mwisho kwa Bartimayo kusikia Yesu anapita.
Faith comes when he says, help me, I just be near the Lord.
Imani huja wakati anasema nisaidieni, nikuwe karibu na Yesu.
That is what faith takes.
Hiyo ndio imani inachukua.
That we rely fully on Jesus.
Tunategemea kabisa Yesu.
Sit on the chair.
Ukalie kiti.
Sit on the chair.
Ukalie ile kiti.
You have enough information.
Uko na habari ya kutosha.
Ndio unapata kwamba uko mtu ambaye ukienda door to door hata wanakuquotia scriptures.
When you go to the door to door, people quote for you scriptures.
The Pharisees, they knew about the scriptures.
Wafarisayo walijua kuhusu maandiko,
But they never depended on Christ fully.
lakini hawakumtegemea Yesu kabisa.
They realized this is a chair.
Walijua hiki ni kiti ilitengenezwa, lakini hawangeikalia.
It was meant, but they could not sit on it. The difference of a believer who is born again
Utofauti wa Mkristo ambaye ameokoka
will come when we sit on the chair.
itakuja wakati wamekalia kiti.
Listen up.
Nisikilize.
The success of every believer
Kufaulu kwa kila Mkristo
is dependent on the level of faith.
unategemea ile kiwango cha imani.
Because faith has levels.
Maana imani na viwango.
Have you not read?
Hujasoma?
Kwamba even if your faith is as little as, you'll be able to move, to say, tell this mountain move. Praise God.
Hata kama imani yako ni ndogo kama ile mbegu ya haradali.
So there is little faith.
Kwa hivyo kuna imani ndogo.
But the Bible says, even if that is little, it is able to move your mountain.
Lakini Biblia inasema hata kama ni ndogo inaweza kuondoa mlima wako.
Because our mountains are not the same.
Kwa sababu milima yetu haitoshani.
Your mountain is not my mountain.
Mlima wangu sio mlima wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The faith that you have is able to move your mountain.
Imani uliyo nayo inaweza kuondoa mlima wako.
Tell your friend, let your faith move your mountains.
Ndiye rafiki yako, acha imani yako iondoe mlima wako.
Pigie Yesu makofi.
Haleluya.
I am speaking to you today.
Naongea na wewe siku ya leo.
You are in that storm.
Uko katika dhoruba ile.
You just need a little faith that will move that mountain.
Unahitaji imani ndogo ambayo itaondoa mlima ule.
Is anyone in trouble?
Kuna mmoja wenu katika shida, wacha aombe.
Let him pray.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Praise God. In Luke chapter 4 verse 50,
Amen. Luka 4:50
it says,
inasema,
the mention of a man,
inaongelelea kuhusu
of a royal official
ya mtu ambaye alikuwa kifalme, ambaye alisikia habari za Yesu.
who heard about Jesus. This man is from Capernaum.
Ametoka Kapernaumu,
Capernaum is about few kilometers
ni kilomita chache kutoka mahali Yesu alizaliwa.
from where Jesus was born. And this man, a royal official,
Na huyu mtu ambaye amezaliwa katika nyumba ya kifalme anasikia kuhusu Yesu.
he hears about Jesus. And the Bible says that he came to Jesus and he tells Jesus, Jesus,
Na Biblia inasema akakuja kwa Yesu, anaambia Yesu, Yesu,
what does he tell him? Verse 50. 4:50.
Luke.
Luke 50. Let's see here then. I'm about to finish. Yes? Sorry. Just a minute. My son is about to die. Somebody to give us that scripture. As you get that scripture, we shall continue.
Son or daughter?
Yes?
Is it son or daughter? That should be Mark chapter. See. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, My little daughter lies at the point of death.
Mm-hmm.
Come and lay your hands on her, that she may be healed.
There is another version of the son, my son. That one was a son, what you have read?
John chapter 4. John chapter 4.
Yes?
It's John chapter 4,
John chapter 4, thank you.
verse 50.
Yes, sorry, yes.
It says, Jesus said unto him, Go thy way, thy son liveth.
Jesus said to him,
And the man believed the word that Jesus had spoken unto him and went his way.
thank you. Give him a clap.
Hallelujah.
Yeah, sorry, it was in the book of John chapter 4 verse 50. The Bible says, this man heard about Jesus.
Biblia inasema huyu mtu akasikia habari za Yesu.
He was a royal official.
Alikuwa ni mtu anafanya kazi katika ufalme.
And he heard about Jesus.
Akasikia habari za Yesu
And he recognized that Jesus,
na akakubali kwamba Yesu wakati anampeleka
when I take this information about my daughter,
habari hizi kuhusu msichana wangu
that he is sick, that Jesus is able to heal.
kwamba ni mgonjwa, kwamba Yesu anaweza kuponya.
And the faith tells me that the man went to Jesus and he told him, my daughter is about to die.
Biblia imani inaniambia kwamba huyo akaenda kwa Yesu akamwambia kwamba msichana wangu karibu afe.
The Bible says Jesus never answered directly.
Biblia inasema Yesu hakujibu.
Aliwaambia nyinyi watu, unajua Yesu alikuwa amerudi kwao.
Jesus returned back to his family
The Bible says that Jesus never did many miracles
at his home place.
in his own place.
Yesu hakufanya miujiza mingi katika nyumbani kwao
Kwa nini? Ni ile kuzoea.
Because of familiarity.
You become, yes, familiarity. Thank you for that one. Because of familiarity.
Sababu ya ile uzoefu.
You get used to the servant of God such that he can do nothing to you.
Unazoea mtumishi wa Mungu kwamba hawezi kufanyia chochote.
Yes, because you usually laugh with him.
Maana anacheka na wewe.
Just because he's your brother.
Kwa sababu ni ndugu yako.
That you get familiar to him.
Unamzoea sana.
Yes. Mazoea. Hata kama ulisoma na yeye.
Mazoea.
Yes, mazoea.
Familiarity.
Yes, they said this man, he just grew when I could see.
Huyu jamaa amekuwa hapa tukimwona.
Huyu kijana amekuwa tu akitengeneza ng'ombe na kilei. Tulikuwa Sunday school na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
We were together with him.
He is just from my village.
Ametoka katika familia
And the prophet is not honored in his own village.
na nabii ana heshima katika nyumbani kwao.
This man we school in the same place.
Tulisomea mahali pamoja.
We were in Ngoto with him.
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Yes, familiarity is dangerous for every Christian.
Mazoea ni mabaya kwa kila Mkristo.
Do not get used to your prophet.
Usizoee nabii wako.
Even I should not get used to you.
Hatufai tuzoeane.
Yes. Praise God. I should not get used to you.
Kabisa.
Your office is different from my office.
Kabisa. It is well.
Praise God.
Amen.
Familiarity is dangerous to miracles.
Mazoeano ni mabaya kwa miujiza kutendeka.
Keep distance.
Social distance.
Keep distance. Praise God.
Okay.
If you want to be blessed with the gift that is in your friend,
Kama unataka kubarikiwa na ile karama katika rafiki yako, eka ile distance.
keep distance. Yes, familiarity is dangerous.
Mazoeano ni mabaya.
We can read about it, yes.
Yeah.
Tena and the like. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alifanya kunguza nguza tu miujiza hivi. The Bible says he came back together.
Akarudi tena kule Kena.
And this man realized.
Na huyu akajua.
This man, against all odds, he believed about Jesus Christ.
Akaelewa zaidi ya kila shauku.
Even though he was from the home area, he said, Jesus can give me the solution.
Hata kama alikuwa ametoka katika, akasema Yesu anaweza nipa jawabu.
And he had faith that I go and my son shall be well.
Na akakuwa na imani kwamba nitaenda na mwana wangu atapona.
It doesn't matter the surrounding.
Haijalishi kwa namna gani.
Faith is able to deliver the result that you want.
Imani inaweza leta ile matunda unataka.
Listen now. He came to Jesus.
Sikiza.
I don't know whether this is what he was expecting.
Alikuja kwa Yesu. Sijui kama ndio alikuwa anatarajia, maana alimshawishi Yesu, njoo
Because he begged Jesus, come, let me tuteremke.
twende tu, let us go,
Twende. For my daughter is about to die.
kwa sababu msichana wangu karibu afe, au karibu anakaa namna gani?
Mtu about to die wanakaaje? Yes, tell me. Somebody is about to die. How does he behave? Hallelujah.
Amen.
That was the situation of the guy.
Hiyo ndio ilikuwa ile habari huyo msichana.
But the Bible says, Jesus told him, you people, you do not want me.
Na Biblia inasema Yesu akamwambia, nyinyi watu hamtaki mimi, mnataka miujiza.
You want miracles. The current generation, they do not want to seek God.
Katika kizazi tunachoishi hawataki Mungu, wanatafuta ishara na miujiza, lakini lazima tuwe tofauti.
They are seeking the miracles. But you must be different. Huwezi penda maziwa na uchukie ng'ombe.
You cannot love milk and hate the cow.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Get the God of the miracles.
Tafuta huo Mungu wa miujiza.
Do not lack the miracles.
Usipende miujiza.
And the Bible says, Jesus told him, go and your son shall be well.
Biblia inasema Yesu akamwambia, enda na mwana wako ako sawa.
Go and your son shall be well.
Enda na mwana wako atakuwa sawa.
And the Bible says, he didn't ask about, are we not going?
Biblia inasema
Are we not going?
hakuuliza kwani hatuendi Yesu?
No. Even I prepared food after umefufua sasa tukunywe kachai.
Nimetengeneza kitoweo.
Yes, kuku yangu itaenda hivyo. Praise God. Because Jesus was eating, si ndio?
Amen.
Kwani hakuwa anakula? Kama afungi alikuwa na
When he was not fasting, he was feasting.
rarua chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anararua, si ndio?
Amen.
Yes. Praise God. Amen.
Amen.
But he never minded about that.
Lakini hakujali hayo.
He was told, go and your son shall live.
Aliambiwa nenda na mwana wako ataishi.
What does the Bible say in verse 50?
Biblia inasema aje mstari wa 50 nikimalizia.
As I finalize.
Verse 50, Go, said Jesus, your son will live.
Go, said Jesus, your son shall live. Now, that is Jesus speaking.
Huyo ni Yesu akiongea.
Let us see what the official participated, the response.
The man took Jesus at his word and departed.
The man took Jesus at his word.
Akapokelea Yesu kwa neno lake.
Another version, what does he say? Somebody to read. Another version.
So the man believed the word
So the man the word.
Kwa hivyo wakaamini neno.
So when Jesus speaks to us, when he says you are the head and not the tail,
Wakati Yesu anaongea kwetu, wakati anasema ni kichwa na sio mkia,
when through prayer he drops something in your spirit,
wakati kupitia maombi anaachilia kitu katika roho yako
and he tells you that you are prospering, he tells you it is a season.
na anakuambia unaendelea, anakuambia ni majira yako.
Faith tells me I just believe and I stop questions and I go.
Imani inaniambia niamini tu, niache maswali mengi na niende.
The Bible says, as he was about to reach his home, he met with his servants and they told him that your son is well.
Biblia inasema wakati akaribu kufika nyumbani, anapatana na watumishi wake, wakawaambia kwamba mwana wako ako sawa, na alikuwa kwa makini.
And he was keen. He asked them, when did he get healed?
Akauliza, alipona vipi, lini?
And he told them that the same, same time he was told that
Akapata kwamba wakati alipoambiwa hivyo ni wakati ule ule kwamba huyo mtoto wake alipona.
is the same, same time that the son got healed. So the moment you believe, it accelerates your healing.
Wakati unaamini, inaharakisha uponyaji wako.
Just believe today.
Kanisa, amini leo.
Believe that Jesus is able to transform your life.
Amini Yesu anaweza badilisha maisha yako.
Believe that Jesus is about to transform your family.
Amini kwamba Yesu anabadilisha kinyume na kila mambo.
Against all odds. Believe that Jesus is better in your life.
Amini kwamba Yesu anabadilisha maisha yako, na inafanyika leo kwa jina la Yesu.
And it is happening today. In the mighty name of Jesus. One thing, what does faith do?
Kitu kimoja, imani inafanya nini?
I will mention number one.
Nitasoma ya kwanza.
Faith provokes the healing power of God.
Imani inaharakisha ile nguvu ya kuponya ya Mungu, inachochea.
Inachochea. Faith provokes the healing power of God.
Imani huchochea nguvu ya kuponya ya Mungu.
This lady, 12 years, she has been looking for physicians.
Huyu dada miaka 12 alikuwa anatafuta madaktari, alikuwa ameenda Kenyatta, alikuwa ameenda Mumbai, India, alikuwa na shida ya kutokwa na damu.
She has gone to Kenyatta Hospital. She has gone to Mumbai, India, with the flow of blood. But she said, if only I touch the hem of a garment, that I shall be well.
Akasema, nikigusa pindo la nguo la Yesu nitapona.
If only I touch.
Nikigusa tu.
Today you do not need to touch the whole cloth of Jesus.
Leo utaka kugusa nguo yote ya Yesu, unataka kugusa ile pindo,
You just need to touch his hem. Because Jesus is filled with healing.
maana Yesu amejazwa na uponyaji.
Jesus is a package of many gifts.
Yesu amejazwa na karama mingi.
I don't know what you want from him.
Sijui unataka nini kutoka kwake.
It's a package of many things.
Amejazwa na vitu vingi,
It's a package of peace in your family.
amejazwa na amani.
You just need to come closer to him.
Unakaribia tu
And to tell you touch him, and your healing shall come.
na unamgusa na uponyaji wako unakuja.
It is by faith.
Ni kwa imani.
Faith provokes the healing power of God.
Imani huchochea nguvu za kuponya kwa za Mungu.
Number two, faith makes us operate in the class of God.
Ya pili, imani hutufanya tufanye kazi katika kiwango cha Mungu.
Faith makes us operate in the class of God.
Tunafanya kazi katika kiwango cha Mungu.
Moses is told by God, go,
Musa anaambiwa na Mungu, enda komboa watu wangu,
deliver my children. And he believed that God will be with him.
na akaamini Mungu atakuwa na yeye.
Yaani anasimama huko anadeclare things.
He stands there and declares things.
Wangapi hapa wangedeclare hizo vitu waone nyoka wametoka wameswalo wengine na akose jisifu? Huh? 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 Kama mtu watu akiombea mtu apone nini? Akiombea mtu apone kichwa tu, kichwa tu. Kichwa ukiumwa na kichwa tu. Anakuja hapa anatangaza anasema kwamba nilikuwa Kisumu nikaombea wengi wakapona. Yes. Yes.
Apostolic Bishop.
Na anacheza hiyo, anaplay hiyo nini?
Hiyo kanda.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faith makes us operate in the class of God.
Imani tufanye kazi katika kiwango cha Mungu.
These men, they realize who they are.
Hawa watu waligundua hao ni kina nani?
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego.
And he told his king, the majesty,
Na akaambia ule mfalme, sikiza haya.
listen to this. If our God is not going to deliver us, it's better we perish.
Kama Mungu hatatuokoa, ni hali tukufe.
They stood in the place to command things.
Wakasimama mahali wakaamrisha mambo.
Elijah, he tells the king, I can see a cloud, a small cloud coming.
Elijah akaambia mfalme, naweza ona wingu ndogo.
And he tells the king now,
Na anaambia mfalme, chomoka.
ondoka, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anajua speed yake.
Amen.
Akatulia kidogo, lakini alimpita.
Because he knows his speed.
Bwana Yesu asifiwe sana. We have a God of speed.
Amen.
Tunatumikia Mungu wa mbio.
I'm getting this revelation.
Amen.
Hata kama wafalme wako mbele yako utawapita.
Even if the kings are ahead of you, you bypass them.
Through faith you are passing. It doesn't matter those who you school with
Haijalishi ulisoma na kina nani na wako na wewe.
and they are with you. It doesn't matter whether they got married earlier than you.
Haijalishi alioa mbele yako.
It doesn't matter whether they got job earlier than you.
Haijalishi walipata kazi mbele yako.
The speed of God will accelerate things.
Ile mbio ya Mungu itaharakisha mambo.
And you are passing kings in the name of Jesus.
Na utapita wafalme kwa jina la Yesu.
Because you are a king.
Kwa sababu wewe ni mfalme.
You are a king. Clap unto Jesus.
Mtu apige Yesu makofi.
Faith will accelerate
Imani itaharakisha
things. Faith makes us operate in the level
mambo. Imani inatufanya tufanye kazi katika kiwango cha Mungu.
of. Lastly, number 3.
Ya tatu,
Faith is a capital asset in the kingdom.
imani
Capital asset in the kingdom.
ni capital asset katika ufalme. Nimesoma.
Hallelujah.
Amen.
Mchungaji tusaidie.
We are learned.
Faith is a capital asset in the kingdom.
Kitu
Praise God.
cha thamani.
Yes. Isaac Hazina. It is a capital asset in the kingdom.
Imani ni hazina ya maana katika ufalme.
Yes. Jesus finds this man who is lame.
Yesu anapata huyu ndugu aliyekuwa kiwete
And he tells him, your faith has made you well.
na anamwambia imani yako imekufanya uwe huru.
Your faith has made you well.
Imani yako imekufanya upone.
So if your faith, Jesus is able, that faith is able to deliver you.
Hiyo imani inaweza ikakukomboa.
Your faith is what will deliver you from that storm.
Imani yako ndio itakukomboa katika hiyo dhoruba.
Your faith is what will deliver you from that storm.
Itakukomboa kutoka kwa hiyo dhoruba.
I had 5 points.
Nilikuwa na point 5, amebakisha 3.
I mentioned 3. Hallelujah.
Amen, amebakisha 2.
We thank God.
Nashukuru Mungu.
Faith.
Imani.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Let us stand up.
Tusimame na miguu yetu.
Maybe you are at a point of giving up.
Kwa katika mahali pa kukufa roho,
And you want God to rejuvenate your faith.
unataka Mungu ainue imani yako tena.
You want God to revive your faith again.
Unataka Mungu afufie roho yako tena.
You are in that storm.
Uko katika majaribu yale.
There is that thing that you are believing God for.
Kuna hiyo kitu unangojea Mungu.
I want to tell you that believe again.
Nataka kuambia amini tena.
I know you have been praying.
Najua umekuwa ukiomba.
I want to tell you, believe once more and the Lord is coming on your way.
Nataka uamini tena, Bwana anakuja katika njia yako.
Mara was told by Jesus, just believe and you see the glory of God.
Aliambiwa na Yesu, amini na utaona utukufu wa Bwana.
It doesn't matter the Lazarus who has died in your life.
Haijalishi ni Lazaro gani amekufa.
Doesn't matter what is dead in your life.
Haitegemei ni nini imekufa katika maisha yako.
I want to tell you, believe God today and you will see the glory of God.
Nataka kuambia amini Mungu na utaona utukufu wa Mungu.
Raise up your hand and let us worship the Lord and tell him, God, I'm waiting upon you now.
Inua mikono yako. Tuabudu Bwana, tumwambie Bwana na kungojea sasa.
I'm waiting upon you now.
Na kungojea sasa.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Praise and worship come as we finalize. And then the servant of God will take over
Kikundi cha sifa njooni. Tena watumishi atachukulia.
to finalize in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tumalizie.
In the name of Jesus. We thank you, Lord. Continue calling upon God.
Asante Bwana. Ita jina la Bwana.
Continue calling upon God.
Ita jina la Bwana.
The Bible says that Abraham and the other, the heroes of faith,
Biblia inasema Abrahamu na wale mashujaa wa imani
they have not yet received what they were promised by God.
hawako wamepokea kile waliahidiwa na Mungu.
And the Bible says that they welcomed those gifts
Na Biblia inasema kwamba walikubali zile karama,
even at a distance.
hazikuwa mbali.
Faith is able to welcome things at a distance.
Imani inaweza kuleta vitu vikiwa mbali.
Najua kuna hiyo huduma ndani yako.
I know you have that ministry in you.
Najua kuna hiyo unataka katika maisha yako.
I know there's something you need in your life.
Sasa nataka tuingie katika ulimwengu wa kiroho na tuzikaribishe katika maisha yetu.
I want us to go into the realm of the Spirit. We welcome them in our spirit.
Karibisha hiyo biashara, karibisha hiyo ndoa, karibisha hiyo imani, karibisha hiyo furaha katika ndoa, karibisha hiyo hali ya furaha katika maisha yako, katika jina la Yesu.
Welcome that business. Welcome that marriage. Welcome that faith. Welcome that joy. Welcome that state of joy. In the name of Jesus.
Open your mouth and